Naam, karibu tena katika podi ya Yusuf Jumah na nina mwenzangu Mutala the Voice.
Mtala the Voice.
Mutala, hali namna gani bwana?
Ah, ko fresh tu.
Leo Alhamisi.
Ah, Alhamisi tunangoja Friday weekend. Unajua sasa hata sisi tukiwa na hakunaga weekend.
Sasa unangoja sifu kuna kitu kinakuja kizito. Wewe una mambo wewe.
What?
Anyway, Mutala, kama unavyofahamu leo ndo ile siku ambayo visa vingi sana vya corona.
Mm. Vimepanda sana 796 796 siku moja.
Eh? Eh? 796 in one day. Ni jamaa hawatii masharti ama ugonjwa tu, yaani umekuja na kiburi chake bana. Alafu unajua kitu ambacho kinanishangaza, nimekuwa nasikiza speech ya Bwana Magufuli.
Ndio unajua
Rais wa Tanzania naye anasema corona huko Tanzania haipo, imeamua tu kutokomea katika maeneo mengine.
Haipo kabisa.
Sasa sijui anamaanisha ilitoka Tanzania kuja kwetu Kenya ama. Eh?
Lakini kitu mimi najua corona ipo. Na ndio naambia watu kila siku.
Mm.
Unajua corona, mtu akitaka kujua vile corona inasambazika, ni kama tu umesimama hivi na jamaa wako, labda ndugu yako ama kijana tu hivi fulani, kama amevalia suruali.
Mm.
Unaona kama amevalia suruali akijikojolea
Hatafikiwa.
au haitakufikia wewe. Lakini akiwa uchi ukikojoa utakojoleana, sio unaharibu mambo bana.
Kaka, kaka una mifano kweli. Leo katika podi yetu ningependa tuzungumzie kitu ambacho kinafanyika. Wajua, tangu janga la corona lianze mwezi Machi tulipopata kisia cha kwanza, biashara nyingi zimefungwa, watu wengi wamepoteza kazi na wengine kazi zimepungua, vitu kama hivyo.
Kabisa.
So kitu ambacho kinaibuka ni kwamba kuna mabilioni ya pesa ambayo serikali imesema ina inject ndani ya uchumi ili kuweza kusisimua vitu, yani maisha yaendelee.
Kusisimua vitu yani, unajua uchumi unaenda chini.
Lakini bana, ukiangalia hali inazidi kuwa ngumu bana.
Hali si hali bana, watu wanateseka.
Hali si hali. Sasa hizi pesa bana zimekwenda wapi bana, ama zinatumiwa vipi? Unajua mimi nashangaa watu wakisema hey, pesa zimetoka zitaingia kwenye uchumi, alafu sasa maisha at least gharama itapungua, kutakuwa na wepesi. Wepesi uko wapi sasa? Ndo tungependa tu tuangalie kwa undani. Wewe huko uliko jamani, umepata wepesi ama mambo yakoje? Kwa sababu kwamba serikali ilitoa shilingi bilioni 156 ambazo zilifaa kusisimua uchumi kidogo wakati huu wa COVID-19. Lakini tatizo ni kwamba kiasi kikubwa, takriban nusu ya pesa hizi ambazo ni shilingi bilioni 77.1 zimewekwa kwenye deposit accounts.
Akaunti
Wale wadau wanahusika na kutoa hizi pesa wamezibana kidogo.
hivyo kwa sababu gani basi?
Nimesikia waziri anasema ati ni kwa sababu hali iko ya ati ati, so kutoa hizo pesa hujui kama uchumi kweli umesisimka vizuri kuweza kuzirejesha tena. Walimu wa shule za kibinafsi walimkosea nani?
Bana.
Janga la corona limeathiri kila kitu, lakini wao, imagine wakati shule zilifungwa, shule za binafsi zinavyopata pesa za kuwalipa walimu ni kwamba unalipa karo, kisha hiyo karo ndio inatumiwa kufanya nini?
Alafu zina mishahara.
Kuwalipa mishahara. Jamaa hawajalipwa, inakuwaje bana?
Kabisa. Uko nyumbani tu.
Sasa hizi pesa ambazo kuna emergency fund kabisa ya kukabiliana na haya makali ya corona, hakuna mkakati unazoweka waweze kunufaika, wapewe hizi pesa because watu wanateseka bana.
Watu wanateseka ukweli kabisa. Watu wanateseka. Hivi majuzi karibu wiki mbili zilizopita nilikuwa katika maeneo ya Riverbank.
Mm.
Wale watu wanaumia na kuambia maeneo ya Riverbank kule Tasia.
Mm.
Watu wanaumia kabisa kwa sababu yani hata hakuna daraja kufika huko, daraja bado inatengezwa, so hakuna ile like that temporary daraja ambayo utasema utavuka na kuwasaidia watu kule.
Mm.
Unajua ni madongo poromoka, kumaanisha kwamba yani hali si hali, watu chakula shida.
Mm. Hali si hali. Sasa Mtala, hizi pesa zitasaidia vipi ama zingesaidia? Hakuna mikakati ama kuna tatizo gani? Because tunasikia wa Rais Uhuru akiongea pesa nyingi zinatajwa ama hayatupatii consolation.
Kama mtu
Tunajua watu wanateseka but kutaja tu pesa makubwa makubwa na kuna yanapo
mabilioni mabilioni, kama mtu wa chini kabisa ambaye anazihitaji zile pesa kwa dharura tena sana, kama hazipati basi hakuna kitu kinasaidia, hakuna kitu kinasaidia hizo pesa.
Mtaalam, sikia, Benki ya Dunia, shirika la IMF pamoja na Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa pamoja, kwa jumla zimeipa Kenya shilingi zaidi ya bilioni 200 katika miezi mitatu iliyopita.
Mungu wangu.
Lakini hadi sasa maelezo kamili ya jinsi pesa hizi zimeweza kuwafikia wale wanaozihitaji pale chini hayapo na hutoyapata.
Just, Hakuna kabisa. Unajua kama una hela alafu uweke katika benki, kuna kitu kinaitwa interest, labda pesa zinapanda nini kule, riba inakuja.
Mm. Mm. Riba. Mm. Mm.
Sasa hizi pesa vile wanaweka huko, mimi nashangaa hiyo riba hatujaiambiwa chochote.
Upatiwe riba wewe.
Watuambie.
Interest.
Wajua bilioni kama bilioni 200, unajua riba yake inakuja pesa nyingi, si mchezo.
Pesa nyingi sana. Hiyo pesa nyingi. So hata jamaa anaweza kukurudishia, anaweza kurudishia hizo bilioni zako 200, abaki na interest na
Yaani pesa nyingi. In billions. Hata kuna bilioni kama 20, si mchezo.
Bana, lakini hivi watu tuweni na huruma pia jamani. Ufisadi najua imekuwa wimbo hata sahii, hata hatuwezi, we cannot even start singing corruption, because sisi wenyewe nafikiri tumeshazoea mpaka miili imekubali. Because sakata baada nyingine tutapiga kelele siku mbili, tuchapishe katika vyombo vya habari, tuongee katika vipindi vya redio, television.
Tushazoea. Hata viongozi wametuzoea sasa. Unajua hizi pesa zilikuja ni za wagonjwa. Za wagonjwa kabisa. Hii ndio mfano mzuri kabisa, mtu anakuambia mtu anakunywa uji wa mgonjwa. Hivi kabisa.
Huu hata si uji wa mgonjwa. Huyu amekunywa uji wa mgonjwa, dawa yake, pesa za kumpeleka wadi na kila kitu, cha mauti huyu.
Kumaanisha amemuua. Amemuua.
Inasikitisha sana kwamba wakati tunakabiliana na janga, kuna mtu ama watu wao fikra zao zilikuwa ni tunajinufaisha vipi na pesa ambazo zimetolewa kuwasaidia watu ambao wanafanya nini, wanafaa kusaidiwa.
Kuiba, kuiba, kuiba.
Mutala, inanikumbusha tena na kitu ambacho tunaishi tunasahau siku zote. Wajua wakati huu wa janga la corona pia Wizara ya Afya ililetewa misaada sana. Jack Ma alileta misaada na tukapiga kelele kuhusu vile mtu alijaribu kuiba ya hiyo misaada nini, hakuna kilichoendelea kutoka pale.
Ikanyamazika hivyo. Kapotea hivyo tu.
Alafu mimi nina tatizo lingine Mutala, is it enough wakati wote panapotokea jambo ambalo linatusumbua kuhusiana na matumizi ya fedha za umma na wizi, we just make noise about it na story inaishia hapo? Is it enough ama
Mimi hushangaa. Mimi huambia watu hivi, sisi kama tunataka kwanza mabadiliko katika nchi ya Kenya, kwanza tunaanza na fikra zetu. Kama umejua unajua nini unataka kuwafikia, utajua vizuri kiongozi gani, malengo gani anayo ambaye atatusaidia sisi kama taifa.
Sasa Seriously Mutala, wewe umeanza kiongozi gani jameni? Mutala, hawa viongozi mimi sielewi, na Wakenya nafikiri wakati wa uchaguzi tunashikwa na dudu fulani kwenye fikra hivi, because the moment mtu anakuja anaanza mambo ya uchaguzi na nini, mnasahau kabisa amewafanyia nini.
Watu bongo wanaganda kabisa.
Jamaa anakupa, wanapeania nini siku za kampeni hivi? Anakupa leso ambalo lina picha yake, anakupa shati,
Akupa leso, shati, shilingi 200, 100, alafu jamaa ubongo na kufa ganzi hivyo.
sukari, sukari kilo 1, mtu wetu huyu sasa tunampigia kura. Sasa wakati huo ambapo unateseka peke yako, huna chakula, huwezi kulipa rent, watoto wako wako nyumbani hapa wamekuzidishia gharama pia kila kitu hicho.
Kabisa.
Wewe unafanya nini kuhusu hilo? Wewe unafikiri kwamba hakuna uhusiano kati ya mateso unaopitia na the choices wakati una make wakati wa kwenda kupiga kura?
Vile vitu ambavyo watu kabisa.
Ndio hivi sasa mkukabiliana, unasikia choices have consequences.
Hata viongozi wenyewe hawafuati hayo maagizo. Yaani mtu anaenda katika parliament, bunge kabisa, wanaunda sheria, unajua ndio wanaunda sheria. Lakini mtu mwenyewe hata hawezi fuata sheria. Hawezi.
Unasikia mbunge wako sijui ameshika wapi. Sasa mbunge wako hivi anafanya mikutano ya 2022 na wewe mwenyewe umeshinda njaa, umelala njaa. Na yeye anakupigia story za 2022.
Wengine hata
Amekuja bila maski, amekuhatarisha maisha yako.
Hata zile rules za curfew zenyewe hawafuati.
Hawafuati.
Kubugia tu mipombe nini nini. Hata badala ya kuacha pombe wenyewe wanaacha kazi.
Wanataka. Utafiti ambao umefanywa majuzi na shirika la takwimu nchini umeonyesha kwamba kati ya familia 10 ambazo hazina kazi ama mmoja ama yule breadwinner hana kazi, 6 walitaja kwamba janga la COVID-19 ndilo limesababisha ukosefu wa ajira na ni ongezeko la asilimia 50 ikilinganishwa na mwezi Aprili. Alafu asilimia nyingine 15 ya waliohojiwa wamesema kwamba wamekosa kipato ama kazi kwa sababu ya kufungwa kwa muda kwa biashara zao kwa ajili ya janga la corona.
So,
Sasa swali ni, palikuwa na mkakati na kulikuwa na mipango kwamba serikali itapokea hizi pesa kutoka kwa wafadhili. Then hizi pesa zitaweza kuwa injected ama kuwapiga jeki wale waajiri wa biashara za kadri na ndogo waweze kuendelea na operation, yani kusustain operation zao But sasa governor wa benki kuu Bwana Njuguna anasema zile biashara ambazo bado zina operate saa hizi at very minimal zinaweza kupiga miezi miwili peke yake.
kabisa.
Miezi miwili kisha basi hazitaweza kuoperate tena.
Watakuwa kwisha kabisa.
Watu wengi wanatoka mijini wanakwenda huko. Usifikiri hawa watu wanakwenda majumbani kwa sababu ya raha zao, Bwana Mutala. Maisha hapa Nairobi yamekuwa ghali.
Kabisa.
The moment unasalia hapa, hapa una shamba la kununua maboga hivi ila kupanda. Kile kitu unanunua. Jamaa anasema basi heri wacha niende nife nikiwa wapi?
Nyumbani.
Nyumbani.
Kuna vitu vingi kwamba utafiti huo wa KNBS pia umeonyesha kwamba watu wengi wanapata changamoto na ugumu sana wa kuweza kulipa rent, kulipa transport na hata kuweka chakula katika meza za familia zao.
Mm. Mm.
Na hili tatizo linafaa likomeshwe kwa sababu ndio wakati serikali inafaa iingilie kulinda watu, because itaingilia wakati gani ama unafikiri Bwana Mutala?
Mm. Mhm. Mm. Huu ndo wakati, kwa sababu naona kwamba unajua sasa ikiendelea hivi watu tutazidi kuporomoka kabisa, biashara zishaenda chini kabisa nini.
Mm? Mm.
Ukiangalia hizi like the private sectors unapata kwamba hazina hata pesa za kusustain, hazipati pesa kutoka katika mashirika ambayo yanafaa kuwakopesha pesa ili kuweza kujiimarisha, vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Mm.
So inafanya nini?
Mm.
Inabidi watu wafanya nini? Watu wengine wafukuzwe kazi kwa sababu haiwezi.
Mm.
That's why unapata ile survey ambayo umeisema pale hivyo, watu wamerudi nyumbani, watu hawana, wamepoteza kazi kwa sababu nini?
Mm.
The private sectors hazina pesa za kuweza kuwa sustain operations, so inabidi wengine waende nyumbani.
Mm. Sustain operations ili kuwalipa na vitu kama hivyo.
Mtu anashangaa shida zao, unajua ni kama tu gari lako limezeeka, nataka mpya, unaona?
Wataka ununue jipya. Mm.
Saa vitu kama hivyo.
Mm?
When people don't relate with your problems, inakuwa shida hasa kuwaelewa na kuweza kuwashughulikia vitu kama hivyo, unaelewa?
Wao kushughulikia. Mm. Mutala, pia ningependa katika podi hii kukukumbusha kwamba kama tunavyokabiliana na janga la corona, kuna watu ambao wanafurushwa kutoka msitu wa Mau.
Mhm. Mm. Ah.
Of all times, huu ndo wakati wa mamua watoe watu kutoka msitu wa Mau.
Mm. Kwa sababu gani?
Sasa wanasema jamaa wameishi katika shamba ambalo linafaa kuwa ni forest.
Mm. Lakini mbona sasa wakachagua saizi?
Lakini tatizo ni ndo kazi hiyo, ndo sasa ndo nakwambia hivi.
Hata hivi majuzi nakwambia, wale ilikuwa sehemu gani hivi, kina mama fulani hapo wamechomolewa katika shamba fulani, wanasema kwamba ni la serikali hapa tu Nairobi.
Mm, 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 mm.
Akashangaa, mbona saizi wakati ambapo watu wanahitaji hata msaada zaidi, hiyo shamba hata labda wataki kutumia saizi, hivyo pesa hata ndio zinahitajika kusaidia watu ambao wanazihitaji na watu ambao wanaishi katika madongo poromoka
Imekuwa mm, mm, Wacha kungoja kwenda kufanya uchaguzi bana, mbona usisimame kura wewe mwenyewe kama unajua matatizo hayo?
kabisa.
Mutala, kuwa gavana bana huko kwenu.
Nikue
Alafu ukienda huko usiseme ni wewe unataka kuwa gavana, useme ni wananchi.
Wananchi wamesema, Si kama mtu mwingine hapa hivi alafu anasema sijui ati nini.
Eh, eh,
Mimi nilikuja nikakaa chini na wamama wakasema, mtoto wetu tulikupeleka shule, sasa ni wakati mwema wewe kukuja kutuinua, kutujastahimili,
eh, eh, eh. Kwambia kila kitu. Eh?
Amenikumbusha sana sana, unajua mambo ya kuchocha hivyo sana sana, akanikumbusha kama kundi fulani la mama fulani ambao huwa kwa matanga, wale ambao na wale usimamia chakula, wale wamama wako na powers nakwambia, wala shinda hata wanashinda hata DCI.
Mm. Mm. Kocha. Mamlaka, influence. Wanashinda rais, wanashinda president. Maino, sasa yule mama pia ndio anaamua top layer, mchele.
Nani?
Watu wa Nairobi ndio wanakula kitu gani?
Alafu ukutane na ule wa nyama na kuku jamani.
Soda. Mm. Alalalalalalalala.
Huyo ni kama
Prime Minister huyo sasa ndio Matiang'i wa serikali. Yaani kila kitu ako na resource. Alafu kuna mtu ambaye unamsahau, yule mtu wa storekeeper wakati kuna sherehe ama so vyakula vimeletwa, vimenunuliwa in bulk, vimewekwa kwenye store.
Wewe wewe
Kuna mtu mmoja ambaye huwa anakuwa storekeeper, anapatiwa huyo ndio treasury sasa. So Bwana Mutala, hayo ndio mambo ambayo watu wengi wanapitia pia. Na jamaa unasikia wanalia sana, watoto wako nyumbani. Unajua wazazi unajua wanashangaa mbona matumizi ya nyumbani yamekuwa juu zaidi. Kumbe wamesahau kitu kimoja, kikosi ambacho kilikuwa kinakulia shuleni sasa kiko wapi?
Kimekuja.
Hmm?
Kuna mwingine alikuwa ananiambia, bana nilikuwa nashangaa bana, babangu bana ni kama maisha yameanza kuwa mazuri kwa dai tangu wakataze waseme kwamba shule zimefungwa hadi mwaka ujao ama vile serikali itaelekeza.
Kwake shule zimefungwa. Mm.
Akija akasema, oh bana, kumbe mzae bana, mzee anakula fisi yangu, nafikiri tumeanza kutajirika. Pia tungependa kushukuru yani mafans babu kubwa nani jeshi kubwa la Yusuf Jumah.
Jeshi.
Ukiangalia pale Rono Felix, jamaa anasema anatoka Lwakhakha.
Anatoka Rono ni mtu wa ukweni boda
Lwakhakha yani nyumbani kabisa eh? Ukiangalia pale Ogola jamaa fulani anauza hizi smartphones na laptops, vitu babu kubwa.
Ogola. Ogola anafaa nilete smartphone, nafikiri simu yangu nayo imechanika kweli. Anipatie dili, yuko pale kwenye Slavian Okuku, jamaa wa Machakos huko Mlolongo, anawakilisha sana, mtoto afanya maangamizi sana.
Vizuri. Ukiangalia pale kina nani babu kubwa sana, vitu vizito.
Kuna jamaa anaitwa Chris, lakini Chris wajua jina lake gumu sana, ni la Kiturukana. Ako sehemu za Lodo huko Turkana. Jamaa big up, mtu mzito sana. Napenda kauli za siku hivi.
Kina Johnson pale, ukiangalia kina Ken Muga, vitu babu kubwa yani.
Mm.
Yani watu wazito ambao wanahakikisha kwamba yani jeshi la Yusufu linazidi kusonga mbele na linazidi kupaa yani kabisa, vitu kali.
Watu kama Mwalimu Caleb wakiwa sehemu za huko Baringo wanawakilisha. Tumefikisha kaunti ngapi bana? So kuna jamaa tuna Machakos tunayo, tuna Turkana tunayo, Nairobi na wakilishi wengi sana, Bungoma na wakilishi wengi, Kakamega, Ian anasijui anatoka Kakamega ama Bungoma.
Mm. Bungoma.
So tuta kuna By the way, Trans Nzoia ina wakilishi.
Trans Nzoia pia, babu kubwa. Turkana ndio hiyo.
Na kaunti za magharibi jamani zimekuja. Kuna huyu jamaa wa kwetu sana anaitwa Valentine Makaka.
Makaka.
Jamaa wa Busia lakini anafanya kazi Kakamega.
Busia County.
So huyu jamaa balozi anacheza kaunti mbili hivi.
Ah, vitu vizuri sana.
Ukitaka mambo ya Busia atakupa, mambo ya Kakamega atakupa.
Atakueleza kwa kina kizuri.
So tunashukuru sana na vilevile jeshi ndani ya jeshi, wakati una rafiki yako yuko katika kaunti nyingine pia, unajua jeshi lina mamlaka ya kuweza kumwingiza kwenye kundi moja hilo tuweze kusambaza kazi safi.
Kabisa. Naitwa Mtala The Voice.
Mimi ni Yusuf Jumah.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Jumah.